Fika mbele ya jopo la usaili la tume ya huduma za idara ya mahakama, alishtumu tume hiyo kwa kukosa kuharakisha kusikilizwa kwa malalamishi dhidi ya majaji na mahakimu. Na kama anavyoripoti Ben Chumba, Philip Murgor hata hivyo alikabiliwa na wakati mgumu kuelezea jopo hilo kuhusu jinsi atakavyotekeleza majukumu yake kama jaji mkuu kutokana na ukosefu wa ujuzi katika masuala ya idara ya mahakama.
Philip Murgor ambaye aliwahi kuhudumu kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma kati ya mwaka 2003 na mwaka 2005 alifika mbele ya jopo la tume ya huduma za idara ya mahakama akiwa ni watano kufika mbele ya jopo hilo kutafuta kazi ya jaji mkuu. Mkurugenzi huyo wa zamani wa mashtaka ya umma aliapa kukabiliana na ufisadi katika idara ya mahakama.
Cartels move on when they can no longer feed and feast. So just the fact that the honeymoon is over, they are the first to know. But should they not move on, they will, through EACC and any other agency, be placed under a spotlight.
Murgor alikosoa tume hiyo kwa kuandaa vikao vingi bila kuharakisha kusikizwa kwa malalamishi dhidi ya majaji na mahakimu.
When the Honorable former Chief Justice had complaints to make to the President or to the public, directed at the public, he stood on those steps alone. I often wondered where was Commissioner Macharia Njeru and team. I'm aware that there is litigation between some of you. Priority, why does it have to be there?
Wakili huyo maarufu ambaye aliwasilisha kesi kwa tume hiyo ya kutaka kuondolewa kwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kwenye jopo la usaili alipea kibarua jopo hilo linaloongozwa na Profesa Olive Mugenda wakati wa kujibu maswali.
It's a misplaced question.
Okay.
Ask it another way, maybe I'll
I will not ask it another way. All I'll say is this. A man is his history, and we will judge you accordingly.
Kwa wakati mmoja walibadilishana cheche za maneno na kaimu jaji mkuu wakati alipouliza ikiwa kumekuwa na nafasi iliyoachwa bila huduma zozote baada ya kustaafu kwa jaji mkuu David Maraga.
Senior Counsel, did you say that the situation is different now because we do not have a Chief Justice?
I said as long as it is not a Chief Justice, the chief situation may not change. You've lost me. I'm not sure even you are with the question.
Yes, I am.
Please repeat it.
I am with the question because I'm the person asking the question. Has there been a vacuum?
I have not done a survey to ascertain what it is that would be described as a vacuum. And I am not saying that the acting Chief Justice is not doing her best.
Murgor mwenye umri wa miaka 60 hata hivyo alikabiliwa na wakati mgumu kuelezea ikiwa atawezana na jukumu hilo kutokana na hasira yake na madai kwamba alihusika kwenye jaribio la kupindua serikali ya aliyekuwa Rais Daniel Arap Moi mwaka 1982.
We were not, it wasn't rioting.
It wasn't rioting.
Yes, certainly.
So what were you accused of?
Of taking part in a demonstration.
Taking part in the demonstration. And this demonstration was in relation to what?
The coup.
It was in relation to the coup.
Yes.
A few years you come to the DPP's office. Now you want to be Chief Justice. Are you the kind of person we should risk to be the Chief Justice, knowing that this kind of events may happen?
If I was the magistrate, perhaps some of your questions would have been relevant. But I was simply the lawyer advancing a case for one side. There were others advancing the opposite case.
Watu watano wengine waliowasilisha maombi ya kuwania nafasi hiyo watahojiwa siku ya Jumatatu wiki ijayo. Jaji Nduma Nderi wa mahakama ya kusikiza masuala ya leba atakuwa wa kwanza kufika mbele ya jopo hilo. Wengine ni wakili Fred Ngatia, Jaji William Ouko, Profesa Wekesa Moni na Alice Yano. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.